Yaliyopita.
Shamaliza hapo level na mimi niingie hapo. Nataka uendelee, nataka uendelee.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Nye nani? Nye panya.
Ah!
Umetuhitaji kwanza?
Panya. We.
Kiwango, hebu simama mmoja. Kwa hiyo sisi panya, si ndio?
Sasa unaenda wapi?
Sio kama naenda hapo, kwa hiyo sisi panya, si ndio? Sisi panya.
Haya, mchele ulikuwa kilo 10 umekata. Unga kilo 8 umekata. Mafuta si chupa ngapi umekata. Haya, sukari imekata.
Lakini mume wangu, mbona tumefanya shopping wiki iliyopita tu, inakuwaje vyakula sasa hivi tuambie vimeisha? Hata mwezi bado.
Wewe, unajua sisi tuna ratiba yetu ya chakula. Tu kabla mjaje nyinyi hapa, chakula chetu tulikuwa tunafika hadi miezi 4. Sasa hivi hata wiki haijaisha chakula kinaishaje ndani?
Hapo sasa.
Na mchele nimenunua kilo 10 mchele mimi nimenunua.
Tumekula.
Mmekula au sio?
Sasa niwaambie, mimi ni kila kilo 1 initoshi mpaka niende kilo 1.5.
Wako wawili.
Maharage huwezi ukapika nusu. Lazima maharage upike kilo 2, kuna mchuzi hapa. Nani brother?
Nini?
Wife. Najisikia leo kula pilau kavu.
Pilau kavu ndio pilau lipi?
Yaani bila nyama. Yaani pilau fulani hivi lisio na mchanganyiko wa nyama yoyote ile.
Ile inaitwa pilau bubu sasa.
Kwani walinunua nyama pori? Au wife sikia. Pika pilau na nyama pori swala. Najua kila pilau ya swala, unashakula pilau.
Ah, swala unapata.
Si hawa wage wanaendaga huko na mume wake nasikia ni mlinzi, sijui analinda wapi. Ni askari game sijui ndio hivyo anasema hivyo anakuwaga na nyama pori. Afu huu utatosha kweli huu.
Sasa huyu jamani sio leo tu.
Huu eti angalia mchele kama huu. Si leo tu mimi nakula naondoka.
Sasa mbona wamenunua vitu kama hivi hawa nao? Ah, chiki mchele si tunashiba hiki.
Ujue hawa wago wanafanya vitu kama hawana akili.
Ona inazi kama
Umeona? Sasa nazi kama kichwa cha mtongoli, hebu ona.
mume wake ana kichwa kama hiki.
Anaona baby.
Afu ipo siku tutawatingisha wale chuku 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 chuku.
Sikia nani baby, hii sukari ni ya kutuma mkoani. Tutatumia watoto sukari mkoani. Wanasemaje?
Wapendo, wewe, yani mpaka sasa hivi vyombo havijaoshwa, nyumba iko vululu vululu. Haya, nguo hizo hapo.
Mimi robot
Naomba ufue. Yaani mpaka sasa hivi ndani ya dakika 15 uwe umemaliza kuzifua hizo nguo, umeosha vyombo na jikoni umepapanga vitu visikae ovyo ovyo tu kama tuko kama tunauza mitumba hapa au tunauza vyombo vya mtumba hapa.
Wewe nani sungusungu? Maana wewe ni kama sungusungu. Maana unapiga tu kelele. Maana angekuwa ni polisi kamili angemshika mtu, lakini wewe ni sungusungu. Hivi wewe mama mzima una matiti. Umeweka nywele paka kope. Rangi mtoto mzuri kama hivyo unashindwa kufua nguo zako. Kweli?
na mume wake.
Sasa nalipa kwa mshahara.
Kwa hiyo mfanyakazi ndio awafulie nguo zenu, si ndio?
Sasa nani tena?
Mimi ngoja mume wako mimi siwezi kufua. Hizo
Hivi huyu kwamba sio binadamu, hivi unajua huna haki wewe.
Wewe unapanga wewe kama nani?
Wewe unapanga kama nani sheni?
Hivi toka siku anaingia humu ndani tulichokiongea pale ina maana alikisahau.
Alafu unajua huna ustaarabu wewe.
kazi kubwa kabisa hapa ndani. Mimi nitaosha vyombo, nitafanya usafi wa ndani, alafu nitapika, nitakula, nitaoga, nitafua nguo za mume wangu na za kwangu.
Ndio. Ndio. Tu. Ndio. Ndio. Sio za mme wako. Huna mikono, wewe ni mkoma.
Wewe.
Wembe. Alafu mbona huyu mwanamke anapenda sana kujiendekeza huyu?
Tunalipa mshahara hapa. Sasa nasemaje? Nguo ufue, vyombo uvioshe. Kama unaona kazi hauiwezi sema tukurudishe kwenu.
We, koma, kaa kimya chance, pumbavu.
Hakuli.
Unanitukana mimi pumbavu?
Nishakuita pumbavu hata mume wako akija pumbavu tu.
Unanitukana mimi? Atakuponza huyu.
Mke wangu akuja hapa kwa ajili ya kufua nguo za kwako wewe. Wewe ni mwanamke mwenzie.
Hebu angalia hivi vidole jamani.
Yaani wewe mwanamke mwenzako akufulie nguo zako, afue paka za mume wako. Wewe unafanya kazi gani hapa? Umeolewa kwa sababu gani?
Wewe unataka kunimiliki, ndio maana kufanya kazi.
Una hata mtoto mmoja mbuzi, wewe unakaa hapa unakula tu unashiba. Mwanaume namsikiaga usiku analalamika una hata mtoto. Eti.
Baby sikia. Huyu kama ajui sisi tumekuja hapa kwake kumfunza adabu. Kwamba ajue majukumu yake, anatakiwa afue nguo za mumewe.
Nani blaza? Blaza, ngoja tumuite mme wako, wewe una uchulo. Blaza, blaza.
Mume wangu.
Ujue mme wake ni mstaarabu.
Mume wangu, samahani mto.
Mme wake ukiongea naye kitu anakusikia, anasema tu kabisa kweli.
Kuna nini? Unalia nini sasa? Kuna shida gani?
Naomba usaidie.
Ni
Hao wananidharau mimi. Angalia mpaka saizi vyombo ni vichafu, nyumba ni chafu. Naweka nguo afue hapa. Wananiambia ananifokea, ananitukana, ananiambia hata kama ukinitia mume wako hatumuogopi, sijui nini.
Basi mke wangu. Hivi nyie? Hivi mtu asipumzike hata sekunde moja tu amekaa ndani asipumzike, si ndio?
Nasikia nini blaza? Umesikia kitu?
Aha.
Ngoja tu tuongee kistaarabu. Kwa sababu huyu mke wako hii kenge inapauka.
Aha. Unani?
Kenge.
Unamuita ukenge?
Sasa huyu naye ana ustaarabu gani brother?
Kwa mke wangu ni kenge, si ndio?
Huyu mke wako kwanza ni ana kiburi.
Ana kiburi, ambaye mke wangu ana kiburi kuanzia lini? Wewe ni nani mpaka umwambie mke wangu ana kiburi wewe?
Mimi kwenye ukweli nasema nisimamie ukweli.
Sasa ukweli upi? Hebu zungumza ukweli usikie.
Kaja hapa ana salamu.
Sio kazi yake hiyo.
Mimi pia ni mkubwa, huyu ni mtoto kidogo sana hiki.
Ukubwa huko mwisho Chalinze, huko mjini kila mtu hela tu.
Umeona? Haniheshimu.
Ehe.
Kaja hapa namtupia mke wangu nguo, yani tena nambwagia eti twi, eti hicho nguo natakiwa ufue. Kweli jamani, huo ni ubinadamu?
Mume wangu, hebu pambana nao, unajua mpaka wananipandisha pressure hawa.
Hivi basi mke wangu, basi tulia. Hivi unajua mke wangu ana matatizo mpaka mke wangu apate matatizo ndio uje msikie furaha, si ndio?
Sasa mke wangu hawezi kukufulia we nguo.
Amfulie nani humu ndani tuambie sasa afu.
Kwani huyu sana mme wake? Kwani hana mme huyu?
Wewe inabidi ufue hizi nguo mpaka sasa hivi hamjapiga. Hivi nyie.
Baby, ukipasua nazi kwenye kichwa cha mtu ni kazi.
Eh? Sio kazi.
Pasua.
Hivi nipe hiyo nazi.
Unanitishia minazi?
Brother, brother.
Unanitishia minazi? Mke wangu naomba kaniletee bastola ndani. Unatuletea upumbavu hapo. Unanitishia minazi? Unijui minazi au tunachukuliana tunazoeana humu ndani, si ndio? Mke wangu leta bastola chini ya mto.
Nikalete. Nikalete.
Au unachukulia hizi rahisi tunavyokaa humu ndani wote, si ndio?
Bastora, kwani ni
Kwa mume wangu nikalete hiyo bastola.
Mke wangu leta hiyo bastola, sasa nataka kunionyesha mimi ni nani, yani rushio nazi.
bastora kwani ni baby.
Ni kitu cha kumuonyesha mtu.
Sio cha bastora kwa ajili ya wanyama.
Fueni hizi nguo, fanyeni mpike na kila kazi ifanyike humu ndani unajua.
Eh?
Yaani mimi nashindwa kupumzika, mke wangu kinikana kidogo, mnamtia pressure, mnamtia mamuda gani jamani? Hivi kwa nini nafanya vitu kama hivyo lakini? Eh? Basi mama.
Mume wangu ongea nao vizuri hawa, watatupanda kichwani. Sio unajua mimi na ugonjwa wa pressure.
Naelewa mke wangu.
Utaniua na pressure mimi hawa.
Kelele basi.
Wewe kaa kimya.
Basi.
Haya basi mke wangu twende ndani.
Baby.
Twende chumbani.
Kubali kwa mnyonge.
Sawa.
Sikia nikwambie sasa hapa cha kufanya. Hao si wanasema mimi nifue nguo. Hizi naenda kuroweka na zianua na anika. Nasikia? Alafu kupika. Upiki sasa hivi saa 10. Mimi nishashiba. Saa 10 ndio utapika. Hao watatujua sisi ni kina nani. Sawa?
Watalamba chumvi.
Nipe hizo nguo nikaziroweke.